Karibu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho dhima yake ni kukuelimisha ndugu mtazamaji, hususan mzalendo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya dhana pana ya uzalendo. Mtazamaji, kwa hakika kipindi cha leo ni muhimu sana kwako, ambapo Tanzania bara inatimiza miaka 60 na inaanza safari ya mwaka wa 61 ikiwa huru. Uhuru wa Tanganyika au Tanzania bara kwa kiasi kikubwa sana ulichangiwa na sekta ya vyama vya ushirika. Kama unavyofahamu, vyama vya siasa mpaka leo hii ni namna ya vyama ambavyo ni vya kiraia au NGO. Na NGO kwa kawaida yake ni kwamba havina vyanzo maalum vya mapato. Kwa hiyo hata chama cha TANU wakati kinaanzishwa mwaka 1954 hakikuwa na chanzo cha mapato. Badala yake kulikuwa na vyanzo viwili tu, ama ni michango ya wanachama au ni michango ya watu ambao walikuwa na mapenzi na chama cha TANU. Ni kwa msingi huo vyama vya ushirika viligeuka kuwa moja kati ya nguzo muhimu sana kwa ajili ya uendeshaji wa chama cha TANU. Na hii ni kwa sababu sekta ya ushirika katika Tanzania bara au Tanganyika kwa miaka hiyo ilikuwa ni imara kiasi kwamba ilikuwa inachangia mpaka asilimia 40 ya uchumi wa serikali ya kikoloni kabla ya Tanzania bara haijapata uhuru. Asilimia 49 ya mazao haya ambayo yakiuzwa nchi za nje, lakini pia asilimia 49 ya mapato ya fedha za kigeni. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo kwa hakika sekta ya ushirika ilikuwa ni muhimu sana. Ukitazama nyuma hapa utaona maandishi yanasema Moshi Cooperative University au Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Chuo hiki Tanzania bara inapohitimisha miaka 60 ya uhuru, chuo hiki kina historia kubwa sana na mchango mkubwa sana, kikiwa kimeanzishwa mwaka 1963. Lengo ni moja, wakati Tanzania bara inapata uhuru, vyama vya ushirika vilikuwepo, lakini hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa anaongoza chama cha ushirika ambaye alikuwa kaenda darasani na kupata taaluma ya ushirika. Kwa maana hiyo, kwa kuwa ushirika ni asili ya binadamu, watu walitumia maarifa ya asili kuweza kuendesha vyama vya ushirika. Mara baada ya Tanzania bara kupata uhuru, baba wa taifa alisema sasa tunahitaji kuwa na sekta ya ushirika ambayo ni ya kisasa. Njia mojawapo ni kuweza kuwa na chuo kinachotoa taaluma mahususi kwa ajili ya sekta ya ushirika, na ndipo chuo hiki kilipoanzishwa. Kipindi cha leo, mtazamaji, tunakwenda kuangalia nini mchango wa sekta ya ushirika kwa maendeleo ya uchumi wa taifa, lakini maendeleo ya uchumi ya Mtanzania mmoja mmoja. Na hapa katika kipindi hiki utakwenda kushuhudia michango makini kabisa ya wanazuoni, wasomi wakubwa ambao wanapatikana katika nchi hii, wakitazama ni kwa namna gani ambavyo sekta ya ushirika ina mchango mkubwa wa kubadilisha uchumi wa nchi hii, lakini pia uchumi wa mtu mmoja mmoja ambaye ni mwanachama wa sekta ya ushirika. Kwanza kabisa ataanza Profesa Lugano Kusiluka ambaye yeye ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Mzumbe, na mara baada ya Profesa Kusiluka atafata hapa Profesa Tande Lwoga ambaye yeye ni naibu wa mkuu wa chuo cha usimamizi wa biashara CBE, College of Business Education, ambacho kipo Dar es Salaam, lakini pia kinatawi katika makao makuu Dodoma. Mara baada ya Profesa Tande, atakayefuatia hapo atakuwa ni Dr. Odax Rutabanzibwa ambaye huyu ni mkongwe na mbobezi wa sekta ya ushirika akiwa mkufunzi hapa kwa miaka kadha wa kadha. Na mara baada ya Dr. Ruta kutoka ataingia hapo Dr. Edmund Zakayo ambaye ni mtafiti akiwa katika Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Na mara baada ya Zakayo kutoka atafuatiwa na mwenyekiti wa Shirikisho la Vyama vya Ushirika Tanzania, Tanzania Federation of Cooperatives, Teresia Chitumbi. Lakini mara baada ya mwenyekiti wa Shirikisho la Vyama vya Ushirika atafata hapa mkongwe mwingine wa sekta ya ushirika, hususan sekta ya akiba na mikopo, Dr. Gervas Machimu ambaye yeye ndo ataweza kutufungia kipindi chetu cha leo na akielezea ni kwa namna gani ambavyo kwa hakika sekta ya ushirika imeweza kuchangia pakubwa katika uchumi wa Tanzania bara na pia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtazamaji wa TBC, kaa tayari uweze kupata madini lakini pia taaluma bora kabisa juu ya mchango wa sekta ya ushirika katika uchumi wa nchi hii.
Naitwa Profesa Lugano Kusiluka, ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu Mzumbe. Leo niko hapa Moku kwa sababu tuko hapa kwenye kongamano la kusherehekea miaka 60 ya uhuru.
Lakini tumekutana hapa taasisi za elimu ya juu ambazo zinafundisha maeneo ya biashara, ushirika na masoko. Lakini lengo letu kubwa ilikuwa ni kutafakari mchango wa sekta ya ushirika katika maendeleo ya nchi hii. Kwa kweli huwezi kuzungumza maendeleo na msingi wa maendeleo ya nchi hii bila kuzungumza ushirika. Kwa sababu kitu cha kwanza, ushirika unawaunganisha watu pamoja. Na kama tunaamini, na kweli tunaamini kwamba umoja ni nguvu. Kwa hiyo kwa kupitia ushirika, vijiji vingi, maeneo mengi katika nchi hii yameweza kupata nafasi ya kuendelea. Tunakumbuka maeneo ambayo yamekuwa yakilima mazao makubwa ya biashara, kwa mfano kahawa, tuko huko Kilimanjaro, kulikuwa na chama kikubwa na chenye nguvu sana cha ushirika ambacho kimesaidia sana kwenye kuleta maendeleo katika maeneo haya ya nyanda za kaskazini mashariki. Ukienda kanda ya ziwa utakuta zao la pamba nalo limekuwa na historia kubwa sana ya kuleta maendeleo katika maeneo yale. Na ushirika ambao ulianza kwa sehemu kubwa na wakulima ulisaidia sana katika kuongeza idadi na ubora wa mazao yanayolimwa na ambayo yalisaidia kuanzisha viwanda vya kuchakata mazao hayo katika maeneo husika. Na kwa kupitia viwanda hivyo na kilimo hicho tuliona kwanza watu wengi sana walipata ajira. Lakini wakati huo ilisaidia sana kuyafanya mazao ya mkulima wa Kitanzania yawe na thamani. Utakumbuka kwamba katika kila eneo ambao kulikuwa na mazao ambayo tulikuwa tunaita ya biashara mpaka sasa, kwa mfano kahawa, kulikuwa na viwanda vya kushughulika na kahawa. Kwenye maeneo ya pamba tulikuwa na viwanda vingi sana vya nguo. Tena sijawahi kuona kiwango kizuri cha nguo kama zilikuwa zinatengenezwa Tanzania wakati huo. Viwanda kama Urafiki, Mwatex, Mbeyatex na viwanda vya aina hiyo. Na kwa hiyo uchumi wa maeneo yale ulikuwa kwa kasi. Mazao ya mkulima yalipata soko. Na kwa hiyo uchumi wa mkulima na uchumi wa watu wote walioishi maeneo hayo kwa kweli ulikuwa kwa sehemu kubwa. Na kipindi hicho watoto wa wakulima, kwa sababu ya uchumi kuwa mzuri, walipata fursa nzuri za kusoma pia, pamoja na kwamba nafasi za shule hazikuwa nyingi, lakini kwa sababu ushirika ulikuwa unahamasisha watu kuendelea, walikuwa wanaona umuhimu wa kujenga shule na kupeleka watoto wao waende shule. Na ukifuatilia kwa karibu utaona kwamba katika maeneo ambayo ushirika umekuwa na nguvu, watu pia wamepata nafasi nzuri sana ya kimaendeleo. Kwa hiyo mchango wa ushirika kwa taifa la Tanzania kwa kweli ni mkubwa na umesaidia nchi hii kufika hapa ilipo. Pamoja na kwamba kumekuwa na changamoto nyingi katika maeneo ya kukua uchumi, lakini bado ushirika na maeneo ambayo yamekuwa na ushirika yameweza kustahimili mitikisiko ya kiuchumi ambayo imeweza kutokea katika nchi hii. Na maandiko yanaonyesha wazi kwamba namna bora na namna pekee ya kuimarisha uchumi katika nchi ni kupitia movement ya ushirika. Kwa sababu hata nchi kubwa kama Marekani, nchi kubwa kama Uingereza, Canada, Japani na nchi zingine kubwa ambazo sasa hivi ndio giants wa uchumi, bado ukifika kwenye nchi hizo ukisoma kwa karibu utakuta uchumi umechangiwa sana na ushirika, na ushirika wanauheshimu sana. Na kama nchi hizo ambazo tunaziangalia kwamba na sisi tungetamani twende huko zinauangalia ushirika kwa namna hiyo, sisi ni nani tusiingie kwenye movement ya ushirika? Hatuna namna nzuri ya kwenda mbele kama taifa bila kuhakikisha kwamba ushirika unakuwa tena unapanuka kwenda kwa sekta nyingi zaidi kuliko ule ambao ulikuwa ni wa mazao kwa muda mrefu. Sekta zingine zinaweza, tumepewa mifano ya maeneo ambayo kuna ushirika wa watu wanaoshughulika na bima, ushirika wanaoshughulika na mambo ya nyumba. Hata wenzetu wa Kenya hapa kuna ushirika mkubwa, movement kubwa ya ushirika wa mambo ya nyumba yako pamoja. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa kufanya sasa hivi, kwanza sisi ambao tuko kwenye taasisi za elimu ya juu tunatakiwa kuliona swala la ushirika ni swala la kimaendeleo ya nchi. Kwa hiyo tunapofundisha biashara, tunapofundisha uchumi, tunapofundisha maendeleo, hatuwezi kuwa tumekamilisha hizo tasnia bila kuzungumza habari ya ushirika.
Na kama taasisi zote ambazo zinafundisha biashara na zingine, kwa sababu ushirika ni mtambuka wala hauna sekta moja, kama tukionyesha kwamba hii ni njia ya kuwafanya wananchi wetu wasonge mbele, tunao uhakika kwanza kwamba vijana wetu watamaliza shule, wanamaliza vyuo wakijua kwamba uko uwezekano wa kujiajiri na kuwa na nguvu kubwa, kwa sababu tutakuwa pamoja na ushirika utatubeba. Uko uwezekano wa kufanya biashara kubwa, uko uwezekano mkubwa wa kuendelea. Na kwa sababu hiyo, swala la kukosekana kwa ajira miongoni mwa vijana wetu, nafikiri mojawapo ya namna ya kuhakikisha kwamba tunalipunguza ni kuwajengea ujasiri na uhakika kwamba mkizijua stadi mlizozifundishwa vizuri sana, muwe mainjinia, muwe madaktari, muwe wachumi, lakini mkitoka mkijua nguvu ya umoja na ambayo ni nguvu ya ushirika, mkafanya kazi kwa pamoja, upo uwezekano wa kwamba mtapiga hatua kubwa. Na bahati nzuri, sera za serikali yetu zimekuwa nazo ni rafiki sana, kwa sababu ukienda serikalini na hata kwenye halmashauri wanayo mifuko ya kuwaendeleza vijana, lakini vijana wanatakiwa waungane, watu wanatakiwa waungane ili ile nguvu ya pamoja iweze kuleta tija zaidi. Iko haja ya kuimarisha ushirika katika maeneo yetu, lakini sisi kama taasisi tufanye utafiti zaidi ili kujua movement ya ushirika ambayo ilikuwepo kwa muda mrefu na kwa miaka mingi imeleta nguvu sana kiuchumi, kulegalega kwake kulitokana na nini? Haya ndiyo majibu ambayo sisi kama vyuo vikuu, sisi kama taasisi za elimu ya juu tunatakiwa tutoe. Lakini utafiti huu tumekubaliana kwamba tunatakiwa kufanya utafiti, lakini mrejesho wetu wa matokeo ya utafiti tuuboreshe zaidi. Kwa sasa utakuta mara nyingi tunafanya utafiti mzuri sana, lakini matokeo yake tunayachapisha katika majarida mazuri sana ulimwenguni, na ambayo kwa kweli mengi hayaandiki kwa Kiswahili ambacho Watanzania wanasoma. Sasa tumekubaliana na tumesisitiza kwamba nadhani ingekuwa ni bora kwamba tunapofanya utafiti ule mzuri kabisa ambao huwa tunauchapisha kwenye majarida yenye heshima kubwa ulimwenguni, basi tutafsiri matokeo hayo na tuyaandike kwa Kiswahili na kwa lugha rahisi ambayo mtu wa kawaida wa Tanzania anaweza kuelewa. Na nadhani hili ni jambo ambalo linatakiwa huku tunakoenda liwe ni swala la kisera, swala la kisera katika vyuo vikuu, kwamba kwenye kufanya utafiti tunatumia rasilimali nyingi, rasilimali zinazotokana na vyuo vyenyewe, rasilimali zinazotokana na serikali, lakini rasilimali zinazotokana na wadau wa maendeleo. Wadau wa maendeleo wanaleta rasilimali kwa sababu nchi hii ni huru na ina amani. Na kwa maana hiyo, hizo rasilimali wanazozileta ni kwa ajili ya kufanyia utafiti ili tuwaendeleze Watanzania. Sasa kama hivyo ndivyo, ni lazima wale ambao tunafanya utafiti katika maeneo yao, wale ambao tunawashirikisha kwenye utafiti wetu, ni lazima mwishowe wajue na wapate faida ya ule utafiti tuliofanya. Na kwa hiyo majibu ya changamoto za utafiti ambazo zimo katika nchi hii, katika sehemu mbalimbali za nchi ambako vyama vya ushirika havifanyi kazi vizuri sana, majibu tunaweza tukapata na tukatoa mrejesho na watu wakafanya inavyotakiwa. Lakini pia tumezungumza umuhimu wa uadilifu na kuzingatia maadili kama sehemu ya msingi kabisa katika maendeleo ya nchi. Sehemu fulani ya kutofanya vizuri kwa vyama vyetu vya ushirika imetokana na kukosa uaminifu kwa baadhi ya watu ambao waliaminiwa kufanya kazi katika vyombo hivyo kama viongozi, kama mameneja, na ndio ambao wamesababisha fedha kuibiwa, rasilimali kuibiwa. Tunadhani hili nalo ni jambo ambalo ni la msingi na ni jambo kubwa ambalo tunatakiwa kulizungumzia. Na tukakubaliana kwamba kwa sababu maadili yanatakiwa yajengwe vizazi na vizazi, itakuwa ni vizuri na ni muhimu kwa taasisi zetu za elimu ya juu kuhakikisha kwamba katika ufundishaji wetu wa fani zote tunaweka msingi wa vijana wetu kuheshimu na kujua kwamba Bila maadili mazuri nchi haiwezi kwenda mbele. Ili tuweze kuipeleka nchi mbele, ili tuweze kupeleka nchi na uchumi wetu mbele, ni lazima kuwa na maadili. Na kwa sababu hiyo ni muhimu pia serikali yetu na sera zetu ziwe zinabana sana wale watu ambao wanakosa maadili. Katika nchi zilizoendelea, kusema ule ukweli, sababu inayowafanya nchi hizo ziendelee kupiga hatua ni kwa sababu uadilifu kwa kiwango cha juu, lakini na watu wowote ambao hawafuatilii mambo ya uadilifu wanaadhibiwa kwa kiwango ambacho kinatakiwa na kuhakikisha kwamba uadilifu unakuwa ni namba moja. Kwa hiyo ni lazima tujenge taifa ambalo wanaheshimu uadilifu, lazima tujenge taifa ambalo wanajua kwamba uadilifu ni muhimu sana katika kujenga uchumi, ni muhimu sana katika kujenga maadili, lakini ni muhimu sana katika kujenga nchi yetu ya Tanzania.
Kwa majina naitwa Profesa Tandi Lwoga, ni naibu mkuu wa chuo cha elimu ya biashara CBE Dar es Salaam. Ningependa kuzungumzia mchango wa hii sekta ya vyama vya ushirika katika maendeleo na uchumi kwa miaka 60 ya uhuru. Kwanza imekuwa inasaidia sana, tukiangalia hii sekta ya vyama vya ushirika ilianza kwenye kilimo cha mazao na mazao ya kimkakati. Tumeona kwenye kahawa, kwenye pamba, lakini hata pia kwenye mazao mengine kama korosho. Imekuwa inasaidia mwananchi mmoja mmoja, lakini pia na wale wananchi ambao wamejiunga kwenye ushirika. Kwanza kuweza kuwa na uhakika wa soko, lakini pia hata pale mkulima anapopata shida, kama anataka kumpeleka mtoto shule, anajua kabisa nitaenda kwenye chama cha ushirika nitasaidiwa. Tumeona imesaidia sana kwenye ujenzi wa mashule, lakini katika mikoa ya kaskazini, katika mikoa ya Lake Zone, kwa kweli imesaidia sana. Na kuanzia tangu miaka ile, tangu tumepata uhuru, tukiangalia mpaka sasa hivi, imekuwa inasaidia sana wakulima wetu kuweza kuwa na uhakika wa soko, lakini pia na kupata pembejeo. Pamoja na changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zinakutana, lakini tumekuwa tumeona mafanikio makubwa sana katika miaka 60. Sisi tukiwa kama watafiti, maana natokea chuo cha elimu ya biashara, mchango mkubwa sisi kwanza kama vyuo, kabla ya serikali, sisi kama vyuo ni kufanya utafiti, kuangalia zile changamoto wanazozipata wakulima, watu mbalimbali, kwa sababu hii dhana ya ushirika sio kwamba ipo tu kwenye mazao na kilimo, inatakiwa iwepo kwenye sekta zote, sekta za madini, madaktari, kwenye sekta zote ambazo zinachangia uchumi na maendeleo katika nchi yetu. Kwa sisi kama vyuo tunapenda kwanza sasa tushiriki kabisa kuangalia utafiti na kutafuta suluhisho ya zile changamoto ambazo wanapitia vyama vya ushirika, lakini pia serikali yenyewe kwa ujumla. Kwanza hii dhana, hii concept ya ushirika isiishie tu kwa wakulima. Tumeona imewasaidia sana. Kwa hiyo iende kwenye sekta zote. Sasa tunaongelea mambo ya viwanda, tunaongelea mambo ya biashara. Vijana wengi wanamaliza vyuo, wanakuja na ubunifu wao, wanaanzisha viwanda, wanaanzisha biashara, lakini wamekuwa wanakutana na changamoto kubwa kwa sababu hawana ile dhana ya ushirika. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa pia na sheria ambazo zinamtambua huyu ambaye anaanza kama startup, lakini pia na kuweza kufanya kwamba ushirika sasa iwe ni concept ambayo inaenda kwenye sekta zote. Kwa hiyo serikali inatakiwa iangalie pia kwa katika eneo hili, lakini kuangalia zile tafiti zinazofanyika na zile masuluhisho ambayo yanatokea kuweza kusaidia, lakini pia vijana katika vikundi mbalimbali. Tumekuwa tunaona sasa hivi wanapewa kama mikopo kwenye halmashauri zetu. Kule dhana ya ushirika ingekuwa imeingia kule kuweza kusaidia hata matumizi na kuweza kufikia ile lengo katika kuendeleza uchumi wetu Tanzania.
Mimi naitwa Dr. Audax Rutabanzibwa, ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Ushirika, na leo tulikuwa tunaadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania. Kweli mchango wa ushirika tangu ushirika umeanza miaka mingi kabla ya kupata uhuru, na inawezekana ushirika umechangia sana katika harakati za kupata uhuru, kwa sababu ulianza miaka 1920. Nilikuwa naambia watu sisi tunapaswa kuangalia miaka 100 ya ushirika. 25 tumeanzisha chama cha kikuu cha kwanza katika mkoa wa Kilimanjaro hapa, lakini kabla hapo kile chama kilikuwa kimesajiliwa kama kilikuwa hakijasajiliwa, lakini wanaushirika walishaanza ushirika wao.
Ndo 1925 wakawa wamekisajili kama Kilimanjaro Native Producers Association. Hicho chama ndo baadaye kikaja kusajiliwa kama Kilimanjaro Native Cooperative Union, yani KNCU, mwaka 1932 sheria ya ushirika ilivyopitishwa na bunge wa wakati ule ambayo ilikuwa inaitwa Legislative Council. Sasa tangu kipindi hicho ushirika umekuwa ukisambaa nchi nzima, kwa maana kwamba ulikuwa una lengo la kuhakikisha kwamba wale wazalishaji wakulima wa mazao ambayo wakati ule yalikuwa yanahitajika katika viwanda vya huko Ulaya vya wakoloni yanapata soko. Kwa hiyo ilianzia Kilimanjaro, kwenye KNCU imesajiliwa mwaka 1933, lakini miaka kama mitano baadaye tukaanza kuona vyama vya ushirika vinasambaa. Sasa takwimu zinaonyesha kwamba kufikia kwenye miaka ya 1948 ushirika ulikuwa umeshaanza kuwa na sauti kubwa katika hususan katika uhamasishaji wa wakulima na ukusanyaji wa mazao ya wakulima. Kwa mfano mwaka 1948 tulikuwa na jumla ya vyama vya ushirika ambavyo vimesajiliwa wakati ule 68 na vyenye wanachama 52,000 wa vyama vya ushirika. Hali hiyo imeendelea mpaka kufika kwenye wakati wa uhuru tulikuwa tumeshakuwa na vyama karibu kwenye 300,000, vyama vya ushirika karibu 78, lakini wanachama wameshafikia karibu kwenye 300,000, na hisa na matengo ya ziada yalikuwa yameshaongezeka. Wakati wa uhuru na miaka minne baadaye tulikuwa tunazungumzia vyama vya ushirika 600 na matengo karibu milioni, hapo tunazungumzia paundi za Kiingereza milioni zaidi ya 4, karibu ilikuwa nakaribia kwa milioni 5 na matengo ya ziada. Na hizo mali zote za ushirika zilikuwa zinatumika katika kuwekeza katika miundombinu, majengo, ofisi, viwanda na matrekta. Kumbuka mwaka 1962 tulikuwa na benki kubwa ya ushirika ambayo ilianzishwa na CUT, ilikuwa inaitwa National Cooperative Development Bank, ambayo ilikuwa ina kazi yake ni kukopesha vyama vya ushirika kuwekeza katika matrekta. Kulikuwepo na chama kikuu, actually kilikuwa ni sio chama kikuu, ilikuwa ni zaidi ya chama kikuu, ilikuwa ni federation ambacho kilikuwa kinaitwa Victoria Federation. Kilikuwa kina matrekta mengi sana ambayo kilikuwa kinakopesha na kusambaza kwa wakulima katika kipindi hicho. Kwa hiyo kwa kifupi, ushirika ulianza muda mrefu na umekuwa ukiendelea. Sasa baada ya uhuru, sababu ya mafanikio yalikuwa yametokea katika ushirika, lengo la serikali lilikuwa ni kusambaza hayo manufaa ya ushirika katika nchi nzima, kuwawezesha wakulima wote wajiunge katika vyama vya ushirika. Kwa misingi hiyo, mwaka 68 tulikuwa na maelekezo ambayo yametokea kwenye sheria kwamba ushirika usambae nchi nzima na vyama vya ushirika vijiji vyote visajiliwe kama vyama vya ushirika. Sasa kutokana na yaliyotokea wakati ule, nia nzuri ya serikali ya kutaka kupeleka ushirika kwa wakulima wote iliweza kubadilisha fikira ya wanaushirika wote, wakafikiria kwamba ushirika labda ni chombo cha serikali, na wakafikiria kwamba labda wakijiunga kwenye vyama vya ushirika watapata msaada wa serikali. Hiyo kidogo ikawa imeathiri misingi na maadili ya ushirika, sababu ushirika unalenga kuleta uhuru wa kiuchumi na kijamii, ambapo mwanachama anaingia kwa hiari, lakini kwa moyo wa kujitegemea na kujituma katika ushirika. Kwenye ushirika kuna kufanya kazi, sio kujiunga kusudi utegemee mtu akusaidie. Kwa maana ya maadili hayo na misingi hiyo ya ushirika. Kutokana na mafanikio hayo ya wakati ule, vyama vya ushirika vilisambaa, lakini kukawepo mle ndani wakaingia sasa ambao walikuwa na moyo Kuwa wanachama wa ushirika, lakini vile vile wakaingia wale ambao walikuwa na moyo ambao sio wakuwa wanachama wa ushirika. Hao ndio wamekuja kuathiri ushirika, kwamba ushirika umekuwa na wezi, wabadhirifu. Wale sio watu ambao walikuwa na dhamira ya ushirika, waliingia kwa sababu ya nia njema ya serikali ya kusema ushirika uwe wanachama wote. Wakaingia hata wale ambao hawana moyo wa ushirika, na kwa bahati mbaya labda sheria zetu na sera zetu zilikuwa haziwezi kuwatofautisha kuingia mle, wakawa wamesababisha ile balaa la wizi na ubadhirifu katika vyama vya ushirika. Lakini marekebisho yameendelea na mwaka 2000 kamili kulikuwepo na tume ya George Kahama ambayo iliandaliwa kuangalia matatizo ambayo yanakumba ushirika na hawa wabadhirifu katika vyama vya ushirika wameingiaje ili kusudi waweze kuondolewa. Na kweli hiyo tume ilifanya kazi vizuri na ikapendekeza sera mpya ya ushirika ya mwaka 2002 na kupendekeza hatua ambazo zinapaswa kuchukuliwa. Na mwaka 2001 huo huo ikaundwa wizara yenye dhamana ya ushirika na masoko ambayo ilifanya kazi kubwa sana. Pamoja na mambo mengine, iliweza kuimarisha utaratibu wa elimu katika ushirika. Hata hiki chuo kikuu cha ushirika kimeanzia hapo, kwa sababu mwanzoni juhudi zilianza kikawa ni chuo kikuu kishirikishi kwenye miaka hiyo ya 2003, 2004, alafu baadaye kikawa chuo kikuu kinachojitegemea. Lakini vile vile imeweza kusimamia kukawepo na mfumo wa stakabadhi ya mazao ghalani. Mfumo huo ni mkombozi wa wanaushirika na umekuwa ni chanzo kizuri cha kupeleka mazao ya wanaushirika yaingie kwenye masoko ya bidhaa. Kutokana na hiyo sasa tunaanza kuona mabadiliko makubwa sana katika ushirika. Ukianzia kwa mfano kwenye korosho, kwenye haya mazao mapya kwa mfano ya kokoa, ufuta, mbaazi, choroko yanayouza kwa kutumia mfumo wa stakabadhi za maghala. Bei za wakati huo kabla ya huo mfumo haujaanza ilikuwa ziko chini kabisa kabisa. Nakuta kilo moja ilikuwa inauzwa kwa mfano ya zao, kwa mfano kama ufuta shilingi 400, sasa hivi iko kwenye shilingi 3000. Mazao kama mbaazi shilingi 400, sasa hivi kwenye shilingi 2000 kupitia huo mfumo wa stakabadhi za maghala. Na huo mfumo unasaidia sana vyama vya ushirika na nafikiri itakuwa ni mpango wa serikali kwamba huo mfumo usambae, kwa sababu ndio mkombozi. Nia yake ni kuwaondoa wale walanguzi wakati waliokuwa wananunua mazao katikati kwa kuwakimbilia wakulima. Na dhana ya ushirika inasema ushirika sio kuuza kwenye chama cha ushirika. Ushirika ni kukusanya mazao ili kusudi chama cha ushirika kiuze kwa bei ya ushindani kwa watu ambao wanataka kununua. Na kukusanya wanakusanyia kwenye maghala. Na utaratibu unaotumika ni huo wa stakabadhi za maghala. Kwa hiyo kwa kifupi naweza nikasema sasa tunakoelekea kwa mtizamo wa kwenda mbele, baada ya matatizo hapa katikati yaliyotokea kwa sababu ya kuingiza wale ambao walikuwa ni wanachama lakini na wengine ambao hawakuwa sio wanachama wakauvuruga ushirika, hatua zilizochukuliwa na serikali za awamu hizi zilizopita za kujaribu kuwaondoa wale waliofanya ubadhirifu kwenye vyama vya ushirika na kuchukua hatua. Tunachotaka sasa ni kuingia kwenye transformation, kwenye mabadiliko makubwa. Na mabadiliko makubwa yanataka ushirika uangalie changamoto au maendeleo tulionayo sasa hivi. Sasa hivi tuna utandawazi, tuna maendeleo katika sayansi na teknolojia, tuna vijana ambao wana changamoto za ajira lakini wanaweza wakapata ushirika, kwa sababu ushirika kutokana na elimu zao ambazo wamepata, ushirika wanaotaka sio ushirika wa zamani ule wa mazao. Wenyewe wanataka ushirika wa tehama, ushirika ambao utawawezesha kuwatumie akili zao na ubunifu wao waweze kujiunga katika vyama vya ushirika. Tunategemea kwamba sasa ushirika ambao tunautaka utapaswa kuwa flexible, kuangalia hawa vijana wanahitaji ushirika, lakini sio lazima wawe 20 kama sheria ya vyama vya ushirika inavyosema. Watano wanaweza kaanzisha chama cha ushirika ambacho kina base kwenye sayansi na teknolojia wa tehama wakakiendesha. Kwa hiyo tunafikiria kwamba sheria na sera za ushirika zinapaswa zifanyiwe marekebisho kuhakikisha kwamba zinafungua mianya katika maeneo hayo ambayo ni ya kuhakikisha kwamba ushirika unakuwepo. Alafu kutokana na maendeleo katika sayansi na teknolojia, Katika kwa mfano hii sayansi ya TEHAMA, sasa hivi kuna ile wanaita mawasiliano ya habari. Wenzetu wameanzisha ushirika wa diaspora, kwa sababu wanaweza wakaungana wakiwa katika nchi mbalimbali wakaanzisha ushirika, na sisi hatuna budi kuanzisha aina hizo za ushirika, kwa sababu sasa hivi mawasiliano yamekuwa karibu. Mtu aliyeko Marekani anaweza akajiunga na mtu aliyeko Tanzania, akajiunga na mtu aliyeko Ujerumani na Sweden, wakaanzisha chama cha ushirika. Wenzetu nchi za jirani wanasajili vyama kama hivyo na vinaleta tija katika ushirika. Vile vile kuna haja ya kuangalia aina nyingine za ushirika na kupanua wigo wa ushirika. Sasa hivi tunazungumzia SACCOS. SACCOS ni ushirika wa akiba na mikopo, lakini kuna watu ambao wana fedha wanataka waanzishe ushirika wa akiba na kuwekeza. Ushirika wa akiba na kuwekeza maana yake ni kwamba sio lazima ukiweka akiba ukope. Kuna wenzetu wameshaanzisha kitu kinaitwa SICOS, Savings and Investment Cooperative Organizations. Wanakusanya mitaji, wanawekeza. Hiyo mitaji inakusanywa kwa wanaushirika walioko nje ya nchi kwenye diaspora, wanawekeza Tanzania. Na sisi tunapaswa tuanzishe ushirika kama huo ili kusudi hawa watu ambao wana sayansi na teknolojia imewawezesha kushirikiana wakiwa huko waliko, washirikiane na wawekeze katika nchi yetu ili kusudi nchi yetu ipate maendeleo kupitia ushirika. Aina ya tatu ni kwamba lazima tuwe na utaratibu wa kuhamasisha uanzishaji wa vyama vya ushirika. Ushirika sasa hivi umefungwa, yani kama umefungiwa katika chungu au birika moja ambalo juu kuna federation moja ambayo vyama vyote vinapaswa viwe katika federation moja. Lakini inawezekana na nchi nyingine zimefanya hivyo, kuwa na federation katika sekta mbalimbali muhimu na zenyewe zikaungana ili kusudi ukifunguka, kwa mfano ukiwa na federation ya kwenye aina fulani ya ushirika, ushirika wa fedha kwa mfano, ushirika wa nyumba, ushirika wa madini, ushirika wa aina mbalimbali. Hizi federation zote maeneo hayo yanapanuka, alafu baadaye inakuja kuungana katika eneo la juu ambayo labda ni alliance. Kwa hiyo ushirika unakuwa. Ushirika wa Tanzania umekuwa stagnant kwa muda mrefu sana, umekuwa haukui kwa sababu umefungiwa. Sasa unapaswa ufunguke, uingie katika maeneo mbalimbali. Kuna kwa mfano nilisikia wanaushirika fulani, kuna vyama vya ushirika vingi vya ushirika wa nyuki walikuwa wanataka kuanzisha union ya nyuki, lakini kwa sababu tumefungiwa hawakupata hiyo fursa. Na lengo lao lilikuwa ni zuri kwamba wanapaswa waanzishe ushirika huo ili kusudi waweze kuongeza thamani kwenye asali ambayo inachakatwa na vyama vya msingi na kupakiwa kwenye vifungashio vizuri ili iweze kuuzwa nje ya nchi. Kwa hiyo tunapaswa tuwe na unyumbulifu kwenye sheria zetu kuhakikisha kwamba idadi ya wanachama inaendana na mazingira ya wakati huu na aina za vyama vya ushirika zinaendana na wakati huu. Tuingie, tuhamasishe vyama vya ushirika viingie kwenye ushirika wa viwanda, ushirika wa ubunifu zaidi, na twende nje. Sasa hivi aina nyingi za ushirika katika nchi nyingine wanafikiria ushirika nje ya nchi, nje ya mipaka. Sisi kwa mfano tuna sheria ya vyama vya ushirika ya Afrika Mashariki ambayo imetungwa mwaka 2014. Hiyo sheria bado haijaridhiwa na nchi wanachama ili kusudi ianze kuwa sheria. Lakini ingekuwa ni fursa nzuri sana ya kuanza kuangalia sasa tunawezaje tukaangalia fursa za ushirika ambazo tunaweza tukashirikiana na nchi, kwanza na za Afrika Mashariki, lakini tukaangalia na ushirikiano mwingine kwanza na nchi za wenzetu. Kwa hiyo ushirika wa Tanzania unapaswa, kama nilivyozungumza, kupitia haya mabadiliko uwe transformed. Miaka 60 tumefanya vizuri, lakini huko tunakokwenda mbele tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Dr. Edmund Zakayo, Ni mtafiti na ni mbobezi katika ushirika. Miaka 60 ya uhuru, ushirika umepita katika hatua tofauti tofauti. Ushirika tunaozungumzia katika nyanja ya uchumi, lakini pia katika nyanja ya katika maendeleo ya kijamii. Katika nyanja ya kiuchumi tunaona kwamba katika miaka 60 ya uhuru tunaona kwamba jinsi ambavyo ushirika umekuwa na mchango mkubwa katika mapinduzi ya viwanda. Tunaona kwamba viwanda vile ambavyo tunavitegemea viweze kuzalisha, vitoe ajira, viingize pato, kwamba lazima vipate malighafi. Malighafi hii inatokana na wakulima, ambao wakulima sasa tunaona kwamba hawawezi kupeleka moja moja, ila kupitia ushirika wao wanaweza kusaidia katika malighafi. Lakini pia tunapozungumzia miaka 60 ya uhuru, tunatafakari kwamba bila kuwepo ushirika, je, mkulima moja moja hangeweza kufikia soko, angeweza kuuzaje mazao yake? Tunaona kwamba kupitia ushirika sasa wakulima wameweza kujinufaisha, wameweza kukusanya mazao yao pamoja, wameweza kuuza mazao kwa bei ambayo ni nzuri. Mwanzoni tunaangalia kwamba mazao mengi ambayo ilikuwa kwenye ushirika ilikuwa ni yale ambayo ni ya kibiashara peke yake. Lakini sasa hivi tumeenda mbali zaidi, kuna mazao pia ambayo sio yale ya awali ambayo yalizoeleka kama ya kahawa, kama korosho, kama tumbaku. Sasa hivi hata mazao mengine kama ya ufuta, tunaona mchele, tunaona asali. Haya yote pia kwa sasa hivi tunaona kwamba yanauzwa kupitia ushirika. Kwa hiyo tunaposema ushirika ni chombo ambacho kimemkomboa sana mkulima wa chini. Tunazungumzia kwamba serikali au wadau wataka kumfikia mkulima, wanamfikiaje akiwa peke yake? Tunaona kwamba kupitia ushirika sasa ni rahisi kwa wakulima kuwa pamoja na kufikiwa na serikali. Tunazungumzia swala la pembejeo. Serikali inawezaje kumfikia mkulima, kumpatia pembejeo, kumpatia utaalamu bila kuwa na umoja au bila kuwa na ushirika? Tunaona kwamba haiwezekani kabisa, kwamba ushirika ni njia pekee ambayo inaweza ikasaidia haya yote kuyatatua. Lakini pia tunazungumzia swala la ajira. Tunaona kwamba ajira kubwa ambayo Watanzania wanayo ni kilimo. Sasa lazima kilimo kiwe na tija. Sasa kilimo ambacho akihusiani na ushirika ni ngumu sana kuwa na tija, kwa sababu atapata wapi masoko? Atapata wapi pembejeo? Atapata wapi utaalamu? Lakini kupitia ushirika tunaona kwamba sasa imekuwa ikiwasaidia wakulima wengi ambao wamejiajiri kwenye kilimo kupata tija ya mazao yao. Lakini pia tukifanya tafakari ya miaka 60 ya uhuru, tunaangalia kwamba kama tume imeimarisha sana vyama. Sasa tunaangalia kwamba badala ya mkulima, badala ya vyama kuuza mazao ambayo hayajaongezewa thamani, basi tumeongeza nguvu kwenye vyama kuvihamasisha kwamba vyama vianze kuongeza thamani mazao yao. Hii itasaidia kupata bei nzuri. Hii itasaidia kutengeneza ajira, lakini pia itasaidia kuipeleka nchi katika ule uchumi wa viwanda. Kwa hiyo tunapozungumzia ushirika, tunazungumzia kama taasisi ambayo inamilikiwa na wanaushirika wenyewe, inamilikiwa na wakulima wenyewe, inamilikiwa na mtu mmoja mmoja. Hata vile viwanda ambavyo tunavyozungumza, na ndio njia pekee sasa hata wale moja moja, wakulima moja moja wanaweza sasa kumiliki viwanda kupitia ushirika. Lakini pia tunapozungumza maendeleo ya mtu mmoja mmoja, bahati nzuri mimi ni mtaalamu wa mambo ya maendeleo ya jamii. Huwezi kuzungumzia maendeleo ya jamii kama uzungumzie watu kuweka pamoja. Na tunafikiria kwamba mkulima kawaida atapata wapi fedha ya kulipia mtoto ada, atapata wapi fedha ya kuboresha nyumba yake. Haya yote hayawezi kupatikana kwa sababu Watanzania wengi wapo kwenye kilimo. Sasa inawezekanaje mwananchi wa kawaida kujitoa kwenye umaskini? Lakini kupitia ushirika sasa ni rahisi sasa kuimarisha kilimo chake ambacho anaweza kupata soko, atapata pembejeo, atalima kwa wingi, lakini pia atapata bei nzuri ya mazao yake, ambayo sasa akipata yale malipo itamsaidia sasa kuboresha maisha yake. Na mfano unaweza tukaona katika mazao yetu makuu, angalia zao la korosho, angalia wakulima ambao wananufaika, angalia katika zao la tumbaku, katika zao la pamba, angalia mazao ya ufuta, mazao hayo yote ni kwamba mkulima mmoja mmoja amepiga hatua katika maendeleo.
Na ukiangalia ukilinganisha kipindi kile ambavyo wakulima wengi walikuwa hawauzi kwenye ushirika, walikuwa wanapata bei ndogo sana. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu masoko yapo kupitia ushirika, sasa unaona kwamba wakulima wanapata bei nzuri, wakulima wanaweza kupata mikopo benki kutokana na mazao yao. Kwa hiyo mwisho wa siku inaleta mabadiliko katika jamii yetu. Kwa hiyo sasa sisi kama tume tunaweka nguvu sana katika kujitahidi sana wale wanachama vyama vya ushirika wanapata elimu ya ushirika ili sasa waweze kujua haki yao, wajibu wao, na waweze kuchagua viongozi ambao wataweza kusimamia vyama vyao, wataweza kufanya maamuzi kwa niaba yao. Hiyo mwisho wa siku sasa basi kila mwanaushirika, kila mkulima, kila Mtanzania kupitia ushirika basi aweze kunufaika vizuri na kupata maendeleo yale ambayo tunategemea sisi kama wataalamu.
Mimi kwa majina naitwa Teresia Alex Chitumbi, ni mwenyekiti wa Shirikisho la Vyama vya Ushirika Tanzania. Tukisherehekea miaka 60 ya uhuru wa Tanzania, kwa kweli tuna ushirika una mchango mkubwa sana kwa maendeleo ya taifa letu kwa ujumla, kwa maendeleo ya taifa na kwa maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Nikianzia kwa maendeleo ya taifa, kwa mfano sasa hivi tukiangalia viwanda vingi ambavyo vinaanzishwa sasa hivi ni viwanda vya ushirika. Viwanda viko vingi ambavyo wana ushirika wenyewe wamevianzisha. Kwa kuanzisha vile viwanda tayari ajira zimepatikana nyingi kutoka kwenye hivyo viwanda. Lakini pia sasa hivi tukiangalia pia kuna vitu vingi vingine tunasema kwamba mnyororo wa thamani. Huu mnyororo wa thamani unaendana zaidi na kuongeza ajira za ushirika. Pia tozo, halmashauri nyingi sasa hivi zinafurahia. Tozo nyingi zimetoka kwenye vyama vya ushirika au kwenye mazao ya ushirika. Kwa halmashauri nyingi zimeneemeka zaidi kwa ushirika, kwa kufanikisha au kwa kuzalisha zaidi mazao yake, kwa kuzalisha zaidi vitu vyake vyote ambavyo vinavifanya kwa ajili ya maendeleo ya maeneo lile husika. Tukizungumza wilaya kwa mfano zinazouza korosho, sasa hivi halmashauri za maeneo yale ziko kwenye happy season, kwamba zinapata hela nyingi sana kutoka kwenye vyama vya ushirika. Na tunaendelea mbele zaidi kuvifanya vyama vya ushirika vizidi kuwa imara zaidi kwa ajili ya kuleta maendeleo kwenye ushirika. Lakini pia kuna kitu kikubwa ambacho tunasema ushirika umeajiri 70%, ingawa haionekani, lakini 70% ya wafanyakazi wa taifa hili wako kwenye ushirika. Wameajiriwa kwenye vyama vya ushirika, kama ni wameneja, watunza store au wahasibu, watoa mikopo, wako wengi. Tukiweka idadi yake ni asilimia kubwa sana ajira zilizotokana na vyama vya ushirika. Lakini tukija maendeleo ya mtu mmoja mmoja, tumeona sasa hivi kuna wakulima ambao miaka ya nyuma walikuwa hawana hata nyumba ambazo nzuri, na watu wengi sasa hivi wameuza mazao yao, wameweza kujenga nyumba za kisasa, wamepeleka shule watoto wao shule nzuri sana, wamenunua magari wengine. Na katika ushirika tukiangalia ushirika mwingi, watu wengi wamekopa kwenye ushirika, wameanzisha shule, wengine wamenanunua magari kwa ajili ya biashara, madaladala, malori. Kwa hiyo ushirika kwa mtu mmoja mmoja pia na wenyewe umefanya kazi kubwa sana kubadilisha kutokana na ushirika uliokuwepo wa zamani na mpaka sasa hivi. Kwa miaka 60 mimi kwa kweli kwa macho yangu nayoyaona, naona ushirika unakwenda kuwa mkubwa zaidi huko mbele na utafanya mabadiliko makubwa zaidi. Tukizungumza kuanzishwa kwa benki ya ushirika, sasa hivi tuna hii benki yetu ya Kilimanjaro ambayo tunasema kwamba itakuja kuwa benki ya ushirika. Lakini pia kwa nini ushirika uexpand? Ushirika tulikuwa na benki ya ushirika ambayo tulikuwa tunasema ilikuwa CRDB, ambayo Cooperative Rural Development Bank, ambayo sasa hivi imekuwa sio benki tena ya ushirika. Tukiendelea hivi mbele, mimi naamini kabisa mwisho wa siku tutakuja kuwa na tumeexpand zaidi na tumepata vitu vikubwa kwa ajili ya maendeleo ya ushirika. Tukizungumza tozo ambazo wakulima au vyama vya ushirika zinazotozwa kwenye hizo benki ni nyingi. Zile transactions za kila siku ni hela nyingi. Mikopo iliyokopeshwa kwenye vyama vya ushirika ni fedha nyingi. Tumetayarisha data ambayo ukiangalia zile fedha zilizokopeshwa na riba zinazorudishwa ni hela nyingi. Lakini mwisho wa siku nani anapata faida kwa hizo benki ambazo si za wanaushirika? Si wanaushirika. Kwa tuna umuhimu wa sisi kuwa na benki yetu ya wanaushirika, kwa maana ya kwamba ili hizi transactions zote tuweze kuzifanya within ourselves, Na kwa sababu tutakuwa tumenunua zile hisa na kwenye benki yetu ya ushirika, tutaweza kupata gawio mwisho wa mwaka kwamba ili gawio linarudi kwetu sisi. Na tukifanya hivi, ina maana kwamba mazao ya wanaushirika yanazunguka kwa wanaushirika wenyewe kwa wenyewe, hayatoki nje. Na hapo ndipo tutakapoweza kufanya ushirika uwe na nguvu, ushirika uwe na thamani, ushirika uonekane kwamba una kitu unafanya kwa sasa hivi. Lakini pia tuna mkutano mkuu wa shirikisho la vyama vya ushirika tarehe 17 Disemba. Nitumie fursa hii pia kualika wanachama wa shirikisho la vyama vya ushirika kuhudhuria mkutano huo ambao utakuwa mkutano mzuri sana. Kutakuwa na uchaguzi na kutakuwa kuna mada nyingi ambazo zinaendelea sasa hivi za kuwatayarisha wanaushirika kuwa ushirika wa kumiliki wanaushirika wenyewe. Lakini pia kuna miradi mingine midogo midogo mingi sana ambayo tunaendelea kuibua kwa wanaushirika. Ni kipindi ambacho tunakuwa nacho. Tutaanza na semina ya mameneja tarehe 16 ambao wao tumesha wataski kwamba waje na miradi, kwamba wanataka kufanya miradi gani. Kuna hela nyingi ambazo ziko kwenye program unaitwa STP2. Kuna fedha nyingi za donors ziko kule. Lakini sisi wanaushirika au wakulima hatuwezi kuziingia na kuzichota kama unavyochota kwenye bakuli. Lazima zina process. Andika andiko lako, peleka hivi. Ndivyo tunachowafundisha sasa wanaushirika tuweze kupata misaada ya kutoka kwenye vyama au kutoka kwa donors wengine ambao tayari wako tayari kutusaidia Watanzania. Lakini pia nitoe wito kwa sisi wanaushirika pia, lazima tujisogeze, au wanasema tuwe proactive. Tujiongeze sisi wenyewe, na sisi tunasema tunazidi kujiongeza, tuweze kutoka hatua hii tuliyokuwepo, tuweze kuutoa. Miaka 60 ushirika ulikuwa hapa. Baada ya miaka 60 ushirika utakuwa wapi? Whether tutakuwepo au tutakuwepo, lakini tutasema bwana, kwa miaka 5 ambayo nilikuwa kwenye ushirika tumefanya 1, 2, 3. Hata mtu anapokaa anaanza ku evaluate, unajua kwamba kwenye ushirika kuna kitu ambacho kilifanyika kwa kipindi hicho. Mimi kwa kweli sijui, watu wengine wanasemaga ninamfurahia au ninampongeza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim. Kwanza kazi yake imeonekana, kwa sababu kuna watu wanasema tunaingiliwa sana na serikali. Hapana, serikali haiingilii ushirika. Serikali inasimamia ushirika. Na Simba wa Yuda, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim Majaliwa anausimamia ushirika, anauongoza ushirika. Yeye kama yeye kwa kweli ni simba wa ushirika, na ametusaidia sana kwenye vyama vile ambavyo vilizorota. Kwa mfano sasa tukizungumza mali ambazo zimerudishwa kwa ushirika ni nyingi, nani amezisimamia? Na pia nimpende kumpongeza pia Rais Samia kwa kumuona kwamba bado anastahili kuwa waziri mkuu wa awamu hii ya 6. Nimpongeze sana kwa kuona kwamba bado anafaa na bado anaweza kutuendelea kutuongoza. Lakini pia nipende kuwaomba wanaushirika, maadili au uongozi unatokana nyumbani. Uwezi mimi mtu mzima sasa unajua kunifundisha maadili. Kwa hiyo niombe sisi wazazi tuwafundishe watoto wetu kuwa na maadili mema. Hawa ni viongozi wajao. Tunapokuwa na taifa tunalalamika saa hizi wizi ulikuwepo mwingi, lakini naweza kusema kwamba wale wazee wetu wa zamani, babu zetu waliwafundisha vizuri, wakawa na maadili mazuri, wakaulea ushirika. Baba zetu sasa wakazaa watoto ambao inawezekana kabisa hawakufundishwa vizuri, tukaanza kudokoa dokoa. Kwa hiyo sisi tuliopo sasa tuwafundishe watoto wetu maadili mazima mazuri, kwa maana kwamba kama wewe ni Mkristo mfundishe mtoto wako neno la Mungu, kama wewe ni Muislamu mfundishe mtoto wako neno la Mungu kutokana na misingi ambayo ulikuwa nayo. Mwisho wa siku amri zote zile za Mungu ndizo ambazo zitazuia kupata viongozi ambao hawana maadili. Maadili yanatoka nyumbani kwetu, kwamba mimi nitakuwa mtiifu, mimi nitakuwa na uongozi bora kwa sababu nimefundishwa toka nyumbani kwetu. Nisiibe, nisifanye nini, nisiseme uongo, hayo yote yanafundishwa nyumbani. Nikishatoka nyumbani nakuja kuongezewa elimu shuleni ya vitu vingine pamoja na kukazia yale ambayo nimefundishwa kutoka nyumbani. Kwa hiyo sisi wazazi wa sasa hivi, hebu tuwalee watoto wetu katika msingi ulionyooka.
Ya, asante sana ndugu mwandishi wa habari na watu wote ambao wananitazama na kunisikiliza. Kwanza tuna michango ambayo hatuwezi kuiona kwa kuishika. Mchango mkubwa kabisa ambao hatuwezi kuushika, ushirika umechangia kutengeneza viongozi katika nchi hii. Huo ndio mchango mkubwa kabisa. Viongozi wengi tunaowaona katika siasa, katika taasisi mbalimbali ambazo zinashiriki katika kujenga uchumi wa nchi hii wametengenezwa na vyama vya ushirika. Tunao mifano ya wabunge, mawaziri wengi ambao siwezi kuwataja, lakini ukiangalia kwenye historia juu ya Victoria Federation tutakutana na wazee wetu akina wengi ambao wametusaidia, ikiwemo akina Bomani, Sir George Kahama ambaye sisi tunamkumbuka sana kama Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Alitusaidia sana wakati chuo hiki sasa kinaendelea kinatoa huduma za kwa wanaushirika, lakini wakati tunaelekea kuwa chuo kikuu kishiriki, ameshiriki sana katika kutupa mawazo na kuboresha mawazo ya waliokuwepo wakati huo, na mpaka leo tunazungumzia Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Mchango wa viongozi upo katika pia ngazi za chini. Wengi tunaoona leo ni watendaji, wenye viti wa vijiji, madiwani wengi wametoka kutoka kwenye ushirika. Na ndio maana ilifikia mahali serikali sasa kwenye sheria ya mwaka 2013 ikasema tutenganishe kati ya ushirika, uongozi katika ushirika na uongozi katika siasa. Akasema ukishaingia uongozi kwenye vyama vya ushirika basi usiwe kiongozi kwenye vyama vya ushirika. Lakini haiondoi kwamba tumetengeneza viongozi wengi ambao mpaka sasa tuko nao. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi kwenye chama cha ushirika unapata nafasi ya kuonyesha kwa vitendo kila ambacho nakipata. Ukiacha swala la uongozi, tuna jambo kubwa sana ambalo vyama vya ushirika vimechangia, hasa kujenga umoja wa kitaifa. Vyama vya ushirika falsafa yake ni umoja ni nguvu. Umoja ndo mafanikio yetu. Na falsafa ya ushirika sasa ndio ameifanya nchi hii. Leo tunazungumzia juu ya amani. Hatuwezi kuishika hiyo amani, lakini imechangiwa sana na uwepo wa vyama vya ushirika. Tulikuwa tunazungumzia vijiji vya ujamaa ambavyo vilikomboa nchi hii miaka 60 ya uhuru, kwa maana ya kwamba watu walishiriki katika shughuli za maendeleo kwa pamoja. Lakini baadaye utaona falsafa hiyo hiyo imetoka katika falsafa ya vyama vya ushirika, na watu walikuwa wanafanya kazi shughuli kwa pamoja, wanafahamiana, na imetusaidia kwenye jambo jingine la kuondoa watu ambao pia sio sahihi sana katika maendeleo ya nchi, kwa maana ya kwamba kuwasaidia kuwarejesha katika mustakabali mzuri. Mimi niseme kwa mwanaushirika ambaye amejengwa hawezi kufanya jambo hilo, lakini tunao watu ambao sio wanaushirika ambao wanawatumia wanaushirika kuuza mazao yao. Pengine labda wana nia mbaya, hatuwezi kujua sana, na wenzetu ambao sio makini wachache wanashirikiana nao, basi wanaharibu jina la ushirika. Kwa hiyo mimi binafsi ninaamini ushirika ni falsafa. Kila siku huwa nawakumbusha kwamba uaminifu haukuwahi kuisha hii dunia, lakini watu waaminifu ndio wanaoisha. Ushirika hautakufa na ushirika utaendelea kuwepo. Ushirika utazungumzwa vibaya kwa sababu ya watu wachache, lakini hautakufa kama falsafa. Tumesikia leo kwenye kongamano tumeelezwa nchi zinazofanya vizuri, Marekani, Japani, India yenyewe.
Mtazamaji wa kipindi cha Tanzania Mpya, tunafikia ukingoni wa kipindi cha leo, na naamini umeweza kupata kitu kipya juu ya historia na mchango wa sekta ya ushirika kwa maendeleo ya uchumi wa Tanzania kama taifa, lakini vile vile mabadiliko ya kiuchumi au manufaa ya kiuchumi kwa Mtanzania mmoja mmoja ambaye ni mwanachama katika sekta ya ushirika. Kutoka katika Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, mtangazaji wako Lugenzi Kabale, kwa sasa nasema bye bye.